Hapa tutajifunza ukweli wote ambao unatuongoza tufahamu juu ya uwepo wa nafsi tatu za kiungu kwa maana ya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa wale wote ambao wanakataa fundisho la Utatu Mtakatifu wamelenga kukataa maeneo makubwa mawili. Eneo la kwanza wanalokataa ni habari ya uungu wa Yesu Kristo. Kwa maelezo yao, wao wanadai ya kwamba Yesu Kristo ana mwanzo. Wao wanadai ya kwamba Yesu Kristo katika miaka ya huko nyuma zamani alizaliwa, na wanachukua baadhi ya mafungu ya Biblia, kwa mfano yale mafungu yanayoeleza Yesu kama mzaliwa wa kwanza. Lakini ukisoma Zaburi 2 mstari wa 7 anasema mimi leo nimekuzaa. Kwa hivyo wanasema ya kwamba Baba alimzaa Yesu Kristo. Kwa hivyo wanadai ya kwamba Yesu ana mwanzo. Ila ndani ya kipindi hiki tutajifunza ukweli wa maandiko ya kwamba Yesu Kristo hana mwanzo. Yesu Kristo ni Mungu wa milele na yeye amekuwepo milele zote pamoja na Baba na Roho Mtakatifu. Lakini eneo la pili ambao wale wanaokataa Utatu Mtakatifu wanalenga kukataa habari ya Roho Mtakatifu kama Mungu, wakidai ya kwamba Roho Mtakatifu yuko ndani ya Baba. Wengine wanasema Roho Mtakatifu ndiye Yesu Kristo, wengine wanasema Roho Mtakatifu yuko ndani ya Yesu Kristo.